Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri din wa dunya, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawm ad-din. Watukufu wa Islam, kwa muda huu mchache nataka nizungumzie masala yanayohusiana na uchi wa mwanadamu. Ni nukta hii ndugu zangu muhimu, kwa hiyo hatuna budi kuweza kuliweka sawasawa jambo hili. La yajuzu lilmuslim an yakunu ariya au an yanzura ila auratihi min ghairi haja. La yajuz, haijuzu wala haifai kwa Muislamu, awe ni mwanamke awe ni Muislamu mwanamume, kuwa kama alivyozaliwa, au an yanzura ila auratihi, au kujitazama vile alivyo kama alivyozaliwa, min ghairi haja, pasi na dharura yoyote, yani ukaamua tu ujitizame. Uislamu umekataza jambo hili. Wa dhakara almas'ala al-Imam an-Nawawi, na masala haya ameyataja al-Imam an-Nawawi na wanawachuoni wengi maimamu kwamba haifai. Wanabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam amara, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tujihifadhi, tujilinde, tusikae kama tulivyozaliwa. Jambo halifai. Katika hadithi sahihi ameipokea Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa Imam Ahmad, hadithi sahihi, hadithi ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume amesema, Allahu ahaqqu an yustaha minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Allahu ahaq, Allah ndiyo mwenye haki, ayustaha minhu, ndiyo mwenye haki sana kwa watu kumuonea haya. Kwa hiyo haifai ndugu zangu mtu kukaa kama ulivyozaliwa pasi na haja, ukajiamulia tu kama mko jikoni wewe na mke wako, mko sitting room, mkajikalia kama ulivyozaliwa, haifai. Allah anatakiwa kuonewa haya na ndiyo mwenye haki zaidi kuonewa haya. Tena hadithi hii ndefu ya sahaba alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu maneno haya: watu wanatakiwa wamuonee haya Allah, anatakiwa Waislamu wamuonee haya. Kwa hiyo haifai watu kukaa kama walivyozaliwa. Na katika inda Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, iyyakum wa ta'arri, iyyakum wa ta'arri, tahadharini kukaa kama mlivyozaliwa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ma'akum, kwani hakika nyinyi muko pamoja na nyinyi, man la yufariqukum, wale ambao hamwezi kutengana nao, mwatembea nyinyi na malaika, kila mnapokwenda mko na malaika. Kwa hiyo msikae kama mlivyozaliwa, ila inda alghaib, isipokuwa wakati ambao muko chooni ndio mkae kama mlivyozaliwa. Wa hina Arrajul ila ahlihi, na sehemu ambayo mtu anamuingilia mke wake, tendo lile la ndoa, ndio mkae kama mulivyozaliwa. Fastahyuhum wa akrimuhum, fastahyuhum, waoneeni haya malaika, wa akrimuhum, na wakarimuni malaika. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sehemu ni mbili tu tulizoruhusiwa na sharia, inda alghaib, wakati uko unajisaidia chooni, na wakati mtu yupo katika tendo anamuingilia mke wake, tendo la ndoa. Lakini maeneo mke apika, mke akuletea chakula, aje kama alivyozaliwa, hakuna sheria hiyo, haifai, bali ni haramu. Tunatakiwa tufuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotuelekeza. Fastahyuhu, waoneeni haya malaika, msijikalie kama mlivyozaliwa, ila kwa dharura kama hizi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kama huna dharura ukajikalia tu wewe kama ulivyozaliwa na mke wako kama alivyozaliwa, sio busara na sio sawa sawa jambo hili. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuelekeza, in istata'at an la yaraha ahadun faf'al, in istata'at an yaraha ahadun, utakapoweza wewe kujilinda na ukajihifadhi asikuone mtu yoyote uchi wako, faf'al, basi tekeleza, fanya. Ndiyo sheria ndugu zangu inapotutaka. Hatutakiwi kuishi sisi kama ambao hatuna fahamu, lazima tuishi katika utaratibu wa sheria. Na hizi ni hadithi ndugu zangu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tuwaheshimu malaika. Malaika wana daraja kubwa kuliko wanadamu. Ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake ndio utukufu wake ni mkubwa kuliko malaika. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia hakukaa kama alivyozaliwa anapokuwa na wake wake sitting room na uwani, bali ametukataza tujilinde na tujihifadhi, tusiwe tuputupu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache ayatie taufiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wema.